Ingilio. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Kitabu cha Ayubu sura 14 na vesi ya kwanza. Kuzaliwa. Alizaliwa Uvira, collectivité chefferie ya Bavira, territoire ya Uvira, province Sud Kivu. Ilikuwa tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka wa 1978. Kisha kuzaliwa akapewa majina yafuatayo: Sadiki Espoir Ndabuye Richa wa jamaa la Benelenge. Wazazi: baba yake alikuwa kitwa kwa majina haya Espoir Ndabuye Gabriel wa jamaa la Benelenge, ni marehemu, na mama yake anaitwa Zena Karausi wa jamaa la Bahungu, yeye angali hai. Masomo. Ndugu Sadiki Espoir Ndabuye Richa alisoma shule la msingi ku Epe Mbegu Bora, kisha kahamia ku Epe Kasenga na kupata cheti cha darasa la sita, yaani certificat de fin d'études primaires. Kisha kaendelea kusoma shule la sekondari ku Itave Kasenga. Wokovu. Ndugu Sadiki Espoir Ndabuye Richa alimwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake na kubatizwa katika maji mengi katika kanisa la Uchel Sepak Uvira Kasenga, kijiji Sayuni Kibondwe. Ilikuwa tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka wa 1994. Kazi ambazo ndugu Sadiki Espoir Ndabuye Richa alishughulika nazo tangu mwaka wa 1998 hadi mwaka wa 2010 alikuwa Kadhafi vendeur de produits pétroliers avec patente. 2010 hadi 2014 pétrolier avec NRC numéro 676. 2014 à nos jours commerçant de produits pétroliers avec registre de commerce CRCCM. 2019 à nos jours alikuwa président de la FEC Uvira. Ndoa. Ndugu Sadiki Espoir Ndabuye Richa alifunga pingu za maisha na mke wake anayeitwa Maua Richard Vera. Ilikuwa mwaka wa 2001. Wakabahatika kuzaa naye watoto munane, wavulana wa nne na wasichana wa nne, wote wako hai. Magonjwa. Ndugu Sadiki Espoir Ndabuye Richa hakuugua, ila wakati alipokuwa akitoka katika kampani Kalundu, Kilibula, Kabindura na Songo, alipofika karibu na nyumbani kwake akapigwa masasi watu wasiojulikana, na hapo hapo akapelekwa kwenye hospitali kuu de reference ya Uvira ili apate matunzo, ila haikuwezekana. Ilipofika saa 2 za usiku, roho na mwili vikaachana, na akapewa jina lingine akaitwa marehemu. Marehemu aliishi hapa chini ya jua miaka 45 na kuacha jamaa ya watoto munane. Shukrani jamaa la Benele, jamaa la babu, kanisa, marafiki, vijana wote wa tarafa la Uvira na teritwari ya Uvira, wa baba kama vile wa mama, tunamshukuru kwa kazi zote alitutendea na tunamtakia mapumziko mema paradizoni. Asante.